Kufunga jana ni mwaka ngapi? Halafu ibada ya hija ni mwaka ngapi? Vitu tofauti. Tuko pamoja? Tuko pamoja Waislamu? Ibada ya kufunga sunna mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutoa zakatul fitri na kuswali Idi na kufunga Arafa, hata kufunga Ashura, habari hizi Mungu amemletea mtume mwaka wa pili wa Kiislamu. Tena Ramadhani ya kwanza mwaka wa pili ilianza siku ya Jumatano, mwafaka na Ramadhani ya mwaka wa juzi Tanzania. Mswalieni Mtume Muhammad. Ibada Ramadhani ya kwanza ilivyoanzishwa mwaka wa pili siku ya Jumatano, ndio mwaka huo huo Ramadhani 17 Waislamu wakapigana vita vikubwa. Ndio mwaka huo huo Ramadhani 27 akasuniwa kutoa zakatul fitri. Ndio mwaka huo huo ilivyofika Dhulhijja 9 wakaambiwa wafunge Arafa. Hapo ibada ya kwenda kuhiji kwa Mtume Muhammad na umma wake haijasemwa, sababu hija ilikuwepo kama hatibu alivyosema, ili muelewe, hija ilikuwepo tangu Adam, hija ipo kwa namna nyingine ambazo sisi hatujui, ama mpaka uingie in deep katika taaluma. Hija ikafanywa na Nabii Ibrahim na manabii wengine. Hii inayofanywa na umma wa Mtume Muhammad baada ya upotevu wa makafiri, kupotesha watu makafiri, dunia kuingia katika ushirikina, hapa katikati hapakuwa na mtume, hija haikufanyika. Mtume anakuja kuzinduliwa afanye hija mwaka wa 6, kwamba sasa Waislamu waende Makkatul Mukarrama wakafanye nini? Wakahija. Hapo mmenielewa eh? Sasa mwaka wa pili ilisuniwa suna kufunga tarehe 9 Arafa. Hizi siku hizi zina maana yake. Mtume Muhammad alivyoingia katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina siku ya Ashura wanasherehekea na siku ya Arafa wanasherehekea. Wao walikuwa hawafungi, wanasherehekea wakisema tunamwadhimisha baba wa imani Ibrahim, na ni kweli. Na Ashura akawa anafanya, na ni kweli, lakini haikuwa katika ibada ya la ilaha. Wakatengenezewa utaratibu wafanya ibada hizi kwa mujibu wa kanuni za Mwenyezi Mungu alizoziweka. Ndio mwaka wa pili watu wakafumbiwa mwezi 9 Dhulhijja wafunge saumu ya Arafa. Hapo pameeleweka. Hii Arafa inayosimama katika hija, lugha ni moja na jambo ni moja sawa, lakini ni utofauti, kwa sababu mahujaji wao wanasimama Arafa ikiwa ni jambo la lazima la moja la mahujaji. We ni hujaji, halafu wao wanasimama nini? Waislamu mnanielewa, wao wanasimama nini? Wanasimama Arafa tena mchana, sio kufunga nini? Sio kufunga nini? Sisi tumefunga tarehe 9 ikiwa ni siku yenye tukio la kihistoria la Kiarafa. Na ili mnielewe maana yake ni nini Waislamu, kwa nini neno Arafa? Khatibu ametoa hutuba hapa, kama mmenielewa. Ibada hii ya hija mpaka tunaswali tunamwadhimisha nabii nani? Nabii nani? Hapo tuelewane. Siku ya tarehe 8 Dhulhijja katika maisha ya Nabii Ibrahim, sio ya Mtume Muhammad, inaitwa Yaumu Tarwiya. Nabii Ibrahim aliota ndoto. Ndoto gani? Imamu kainukuu ndoto inayosema inni ya bunayya inni ara fil manami anni adhhabuka fandhuru madha tara. Ismail akamjibu baba yake akamwambia, ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ibrahimu aliota tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja kama huu, aliota. Alivyoota usiku, kaota mchinje mwanawe Ismail. Inakucha asubuhi, akaenda kwenye kilima cha Arafa, akashika shavu ama tama, anawaza ndoto yake. Hii ndoto ina maana gani? Kwa nini usiku nimeota? Kwa nini usiku nimeota? Kwa nini usiku nimeota? Kwa sababu ni nabii wa Mungu analetewa vitu na Allah, akagundua ndoto ni ya ukweli. Kule kuigundua ni ya ukweli katika lugha ya Kiarabu ndikaambiwa Arafa, Ibrahimu ametambua. Ametambua nini? Ndoto yake akiwa amekaa kwenye kile kilima. Sasa kile kilima ndio kikaitwa Arafa kwa sababu ndio mahali Ibrahimu alikaa akatambua nini? Akatambua ndoto yake ikiwa ni mwezi 9. Ndio sisi tukaambiwa tufunge suna ya Arafa. Mahujaji wao waende pale kumwadhimisha nani? Kumwadhimisha nani? Ibrahimu. Soleni Mtume Muhammad. Sasa hivi vitu viko viwili tofauti, kwa sababu tarehe kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi. Sasa Tarehe zinaenda kwa mujibu wa mlivyouona mwezi. Hata wana geography ile habari wanaijua. Sasa kwetu sisi imekuwa na makanganyiko, tunayaacha hayo, lakini habari hii kwa sisi tuliosoma habari za miqat. Miqati ni fani ndani ya dini ya Kiislamu. Katika Kiarabu, katika Kiingereza ama katika shule wanaita geography. Ni elimu ya anga. Muda ukisema sina. Hiyo elimu ya anga inatuonesha hata baadhi ya maeneo East Africa wanaweza wakawa na mwezi wao. Ni elimu pana sitaitoa. Hata ndani ya East Africa baadhi ya maeneo wanaweza kaa na mwezi wao. Kasome hizi elimu. Inawezekana watu wa Masasi wakaukataa mwezi ulioonekana Malindi Kenya. Kasoma hiyo taaluma na nitakupa kitabu kakisome. Sasa huu muda haupo, ila ni habari katika dini ipo, tunaita matlai, mashukio ya mwezi. Mashukio ya mwezi ni sawa na ya jua. Jua haliwezi likawa moja. Jua la Kibara sio jua la Lushoto. Jua la Kigoma sio jua la Tanga. Utake usitake, ndio mzunguko Mungu alivyoweka. Uongo kweli? Ndio maana unaona saa 4 hii tulionao hapa Kibara, ukiwauliza watu wa Tanga si jua limekolea. Kwa nini? Kule ni mashariki, jua linaanza, dunia inaanza. Na dunia katika Mwenyezi Mungu alivyoiumba, dunia inatembea katika mhimili wake masaa 24, ikianzia kasi, ikienda mashariki, ikirudi kusini, ikirudi magharibi. Ndivyo dunia inavyozunguka. Wana geography wanakubali na sisi mashehe tunakubali, ndio mfumo Mungu aliuandaa. Uongo kweli? Sasa huko ngoja nikuache kwa sababu muda ni mdogo. Ndugu zangu, nataka tuchange sadaka.